Mswahili.
Nafasi inanipa tena na kudura za Mwenyezi Mungu zinaendelea kutimia mimi kuweza kuwajibika. Niko Mwananyamala na moja kati ya mtu pekee ambaye anakuja kumtafuta huku ni Manjunju. Nani? Ilikuwaje pakaitwa hivyo? Anafananaje na shughuli gani ambazo anafanya, familia yake? Nataka nifahamu historia nyingi sana ya hapa kwa Manjunju, lakini hili linanipa nafasi kubwa sana mimi kuweza kukujulisha na wewe pia aliyokuwepo mambo mengi sana. Eka eka ni nyingi huku Mwananyamala, utanisamehe sana, lakini hivi ndivyo ambavyo nitaweza kuwakilishia mambo yanayopatikana Manjunju. Babu chuma cha pua kabali yao, nikifanya mambo mengi sana huku kwetu Uswahilini, nimekuja kuwaona Waswahili wenzangu. Utamu ni mwingi huku, na kama ulikuwa unapita tu Mwananyamala unasikia kwa Manjunju shusha, leo tutaenda kumjua Manjunju na historia yake, familia yake, lakini alikuja mwaka gani hapa mpaka pakaitwa jina lake, lakini nikifahamu vitu vingi sana kutokea huku. Historia itaandikwa leo, naambiwa ametangulia mbele yake, lakini sitakuwa mwepesi kiasi sana, nitabisha katika vitu vingi, nikipata wasaa nitaenda kuangalia katika malalo yake. Kana mimi tufanye vitu vingi sana vinavyopatikana huku kwetu Uswahilini. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la huku Uswahilini. Mswazi mwenyewe OG, kitovu kimezikwa huku nyumbani. Kana mimi babu Zembwela chuma cha pua kabali yao. Unapajua kama Manjunju wewe? Twenzetu. Nikwambia niko kwa Manjunju, umekuwa ukisema kila siku shuka kwa Manjunju, shusha kwa Manjunju. Na mimi sasa ndio niko ndani ya nyumba ya Manjunju, lakini nimekula chocho huku. Umeona bwana, nikutane na familia yake. Na moja kati ya vidume ambavyo vinapatikana hapa bwana Dula, anatajwa ni mtoto wake wa kiume na anao watoto wengi, nitaongea nao hapa kama vilivyo. Bwana Dula, vipi mwana?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Shwari.
Shwari bwana.
Kila siku weka kipaza karibu Dula bwana, sio cha kinanda hiki.
Au si shwari shwari kiongozi. Karibu bwana Zembwela.
Bwana,
Baba.
kila siku mimi nikipita hapa nasikia shusha kwa Manjunju.
Ndivyo.
Na shusha kwa Manjunju, mimi nataka nimtafute Manjunju, historia yake, Manjunju ni nani?
Ndivyo. Ndivyo.
Na kwa nini Manjunju? Nimeambiwa wewe ni mtoto wa Manjunju. Ni kweli?
Ni kweli mimi mtoto wa mzee Manjunju wa kwanza naitwa bwana Abdalla Ali Manjunju.
Abdallah Ali Manjunju.
Ali Manjunju.
Manjunju alijenga hapa mwaka gani? Huu si mjengo wake huu?
Mjengo wake huo.
Mwaka gani alijenga?
Hapa alijenga mwaka 1970.
Tafadhali bwana.
Mwaka 1970.
Ana watoto wangapi Manjunju?
Hapa sisi tuko watano, wote baba mmoja mama mmoja.
Watano. Na Allah amewalinda wote mpo.
Watano. Wote tupo hai.
Alhamdulillah. Bwana Dula, wewe ndio mtoto wa kwanza.
Ndivyo.
Kwa nini hapa pameitwa kwa Manjunju?
Hapa bwana, kwa nini kumeitwa kwa Manjunju? Huyu mzee bwana alikuwa mtundu wa usanii.
Manjunju mwenyewe?
Manjunju mwenyewe. Kwanza alikuwa Radio Tanzania. Yeye bwana mzee Jongo wa kuitwa Rajabu Atia, maarufu kama mzee Jongo.
Rajabu Atia Pwagu.
Pwagu. Mzee Jongo huyu bwana, jina nimemsahau.
Jongo mimi mwenyewe jina lake kidogo linanitoka, lakini Rajabu Atia nakumbuka ni mzee Pwagu kama sijakosea.
Nimemsahau. Mzee Pwagu. Mama Ambiliki
Ndio, Biambiliki nimekuwa naye.
pamoja na yeye Ali Manjunju. Yeye alikuwa ana act sauti ya Kinyamwezi, alikuwa anaitwa Funga Mweza.
Kwa hiyo yule funga meza yule ndio alikuwa mzee Manjunju yule?
Mzee Manjunju. Na hata kuna mchezo wao mmoja ukiitwa Siwema Binti Mtayaona. Ukienda Radio Tanzania klipu yao unaipata.
Mswahili.
Lakini ndugu yangu, wakati unapotafuta kitu mtu usitake kuleta ustaarabu mwingi. Ni lazima ukae kitako na educated yako weka pembeni kwanza, utafute pesa, uweke pesa.
Pwagu ndio namikataza kuzungumza lugha ambayo mimi pengine ninaweza, maana nimemaliza midigrii na yote vitu vyote. Unazungumza educated.
Yes, nasema neno ya educated hiyo. Educated kwanza ikae pembeni kwanza, utafute pesa.
Na vile vile alikuwa mwanzilishi wa Chakacha ambao sasa hivi unaitwa Mchiriku.
Chakacha.
Chakacha kama Chakacha, sasa hivi umebadilishwa jina unaitwa Mchiriku.
Chakacha si kunapatikana Mombasa?
Hapana, huko Mombasa yeye alikwenda kama matembezi ya kimaisha. Si unajua mabaharia miaka hiyo alikuwa baharia, ndio kazi yake.
Alikuwa baria. Ndio kazi yake.
Kwa alivyokwenda kule akaikuta hii ngoma, akaipenda, akanunua vifaa kama ngoma, amplifier, maspika, akaja naye huku Na kuanzisha bendi ya kwanza inaitwa Tanganyika Music Club ambayo ilikuwa inaishi Kariakoo.
Chakacha alikuwa anapiga wapi na wapi miaka hiyo?
Miaka hiyo walikuwa wanapiga mnazi mmoja ambao kunaitwa Kidongo Chekundu.
Chekundu pale.
Wanazungusha banda miaka hiyo, wanajenga majunia, alafu kunakuwa na wale wachezaji ma steady show. Kipindi hicho steady show wa kwanza alikuwa anaitwa Faruku.
Na mtu alikuwa akikata kiuno sana, anaambiwa anakata kiuno kama Faruku.
Alo. Kwa hiyo
Sasa kameramani wangu Chuma, huyu bwana huyu.
ndivyo huyu bwana huyu.
Huyu naye kwa uno Faruku anasubiri.
Oh.
Piga uno huyu matata sana.
Sawa.
Mswahili.
Hiyo ni miaka ya 60.
Dula, umeachiwa vitu vingi sana na mzee. Nimeambiwa sister yupo hapa. Mwite basi, ile sister.
Sister yupo. Datausi.
Datausi, njoo kidogo bwana. Datausi, unakumbuka historia gani ya baba? Ilikuwaje hapa pakaitwa Manjunju?
Baba yangu nakumbuka alikuwa mwigizaji.
Bwana funga meza.
Funga meza Mabuga.
Naam.
Ikifika ile saa 1 ile tunakusanywa watoto wote na baba anasema nisikilizeni wanangu. Kwa hiyo alikuwa anaigiza mchezo ule wa Pwagu na Pwaguzi.
Ndio.
Kina Matuga, kina Mzee Unyango, kabla ya kuact na kina Majuto. Kina Majuto baadaye ulivyoisha baadaye wakaja kuact kwenye TVT.
TVT miaka ya giza. Ukiwaambia sasa hivi TVT vijana wao wanajua TBC tu.
Hasa TVT. Hasa TVT kipindi kile yeye alikuwa anaigiza kama mwana Mazingaombwe.
Na Mazingaombwe pia alikuwa anaweza
Yaani yeye ndo wa kwanza first kuact Mazingaombwe kabisa yani.
kabisa. Funga meza naye bwana. Nini ulikidadisi kwa mzee? Vitu gani ulividadisi ukaona hivi vinabakia kama urithi hivi kwa wajukuu zake?
Yaani mimi nilichokidadisi nilimuuliza kwamba baba, hizi ngoma mbona uzitupi? Akaniambia hizi ngoma baadaye hata nikienda mbele za haki itakuwa kumbukumbu kwenu.
Zipo?
Zipo ngoma anazo kakaangu Dula, anazo, anazo.
Anazo nani? Dula? Dula hujazitupa?
Hazipo ndani, kuna ngoma fulani ya shamba.
Kazilete, kazilete. Kazilete. Na wewe sasa naomba picha.
Sawa.
Niletee picha. Bado niko na familia ya Manjunju. Kama wewe ulikuwa unashuka tu hapa kaa tenga, oh kwa Manjunju shusha. Wenyewe ndo hawa sasa wenye Manjunju yao. Manjunju, yani Manjunju OG ndio hawa nimekaa nao. Yaani wewe kama kila siku ulikuwa unapita tu Mwananyamala kwa Manjunju, mimi nashuka sijui kwa Mama Zakaria. Sasa hawa ndio kwa Manjunju. Historia ya Manjunju inatajwa hapa, alikuwa ni mmoja kati ya watumishi wa serikali. Yeye alikuwa askari, lakini Manjunju alikuwa baharia. Katika safari zake Manjunju ndio akaenda Mombasa, akarudi hapa akatuletea Chakacha. Manjunju huyu huyu alikuwa mwigizaji. Kwa wale walika langu watakuwa wanakumbuka Pwagu na Pwaguzi. Sasa yule aliokuwa anaitwa yule Mabuga, sasa yule Fungameza Mabuga ndio mzee Manjunju, na huu ndio mji wake na hichi ndio kizazi chake. Na wajukuu watakuwepo hapa kwa sababu wanaona ana afya njema, watakuwa wametoa albamu za kutosha tu. Kwa hiyo wajukuu watakuwepo hapa hapa. Nahitaji kuziona historia za Manjunju alizoziacha, ikiwa ngoma zake na picha zake za miaka hiyo. Mimi naitwa Babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao. Huku Uswahilini ndio kitovu changu kilipozikwa. Tausi! Tausi! Njoo uchanue huku kama Tausi jina lako. Umepata picha? Lete. Lete picha. Dule! Njoo mwanaume. Njoo, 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 njoo. Kwa hiyo wewe Manjunju kumbe alimiliki motokaa?
Alikuwa yeye na mdogo wake gari yao hiyo.
Manjunju. Manjunju na star kitambo. Sasa hapa Manjunju ndio yupi hapa?
Hapa Manjunju huyu hapa. Huyu hapa mdogo wake yupo.
Huyu yupo.
Mwenyewe gari yao ndo ilikuwa hii hapa, huyu anaendesha, huyu anaweka kishoka. Mwenyewe alikuwa anakuambia mimi napenda kuweka kishoka.
Kuliko kuendesha.
Ndo maana hapa alivyopiga picha kaeka hivi.
Bwana, mimi na picha ya Manjunju hapa na mdogo wake. Miaka hii ilikuwa mwaka gani?
Hiyo sikumbuki.
Zamani bwana zile hata tarehe. Hii ilikuwa kama 2000 eh.
Hii kama miaka 2000, 2008 ndo kafariki.
Kweli huyu alikuwa baharia. Naona wanangu hapa kala laba kama yangu kitambo. Ah, Manjunju bwana naye alikuwa na pozi. Bwana nitakuonyesha Manjunju wala kala yuko na style na mdogo wake nini na bado hajakubali, yani yuko nje ya gari lakini kavunja shoka.
Hii hapa kipindi ipo askari.
Bwana.
Alivyokuwa askari hiyo.
Ah, hii umehifadhi.
Hiyo nimeishi.
Hapa ana bunduki bwana Manjunju.
Ana bunduki.
Yuko wapi hapa?
Chang'ombe polisi. Alikuwa vituo vyake viwili, Msimbazi polisi na Chang'ombe polisi.
Hii cha ng'ombe hii. Miaka ya giza kweli kweli.
Miaka ya 74 hiyo.
Black and white naiona.
74.
Naiona hii hapa. Bwana, na hizi ndo ngoma.
Hizi ndio ngoma na hiki ndio kinanda.
Hizi ngoma za nini hizi?
Hizi ngoma za chakacha ndio alizoziacha marehemu.
Ndio alizoziacha marehemu.
Hii alinunua mwaka 1952.
Hii hapa hii.
Hii ya shaba hii. Natoka afariki yeye, hii ngozi bado ipo.
Ah, hii hapa sasa.
Hii imepasuka, hii inaitwa dumbaki, hii inaitwa tabla. Ambao walikuwa wanatumia miaka hiyo kwenye chakacha.
Ah. Kwa hiyo na hichi kigogo kaeka yeye.
Hey, kae kama hiki ni kwa ajili ya kuwamba hii ngoma. Kama imekuwa imenani akivuta hivi ndio anakuwa anawamba, kwa hiyo anapata mlio.
Anashusha chini. Ah.
Mswahili.
Hebu nipigie kinanda kidogo cha nini ile? Usipige cha kinanda. Usipige mnanda.
Cha mzee Manjunju kabisa.
Cha mzee Manjunju cha chakacha.
Ati li la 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 la. Nipende kwa dhati au nikataa kataa. Cheupe chembamba kimependezana pendezana. Imebaki lo kubadilishana, mabasi nguo tungevalia.
Oza. Miaka ya giza hiyo.
Miaka giza baba. Silile silile la mnazi tawi mnazi tawi. Kunako wawili ngoma usitawi, na kama si wewe na mwingine awi. Oh, ajili la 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 la. Oya salama, oya salama, oya salama salama, oya oh salama, oya oh salama, oya oh salama, oya salama, oya salama.
Asante mwana Dula.
Salama, salama imao, imao, salama bwana Zembwela naye, salama, salama Dula Terina.
Maba si nguo kama hivyo tungevaliana. Hichi ndio Kiswahili, sina ndazimu wako hapa. Unataka kujifanya oh, I love you baby, I love you baby nini? Mapenzi ya kizungu hata yanogi Kiingereza huku mahaba si nguo, kama ingekuwa hivyo tungevaliana. Hey, mahaba kila mtu yuko hapa kwenye kidali, moyo. Sasa kuna mtu anashare moyo na mwingine, umeona wapi? Labda na mashine tu tena ipigie huku. Unajua kucheza chakacha?
Mimi najua kuimba tu.
Yeah, lete vitu.
Mswahili.
Dula piga, dada yako aimbe. Hey, familia hii ya wasanii.
Pilipili mti gani ipige?
Pilipili mtigani, mpige pilipili mtigani.
Hii nyimbo hii ilikuwa ya mwenyewe mzee Manjunju.
Eh.
Nyimbo yake hii ya chakacha.
Sasa mimi ndio ngoma sijui, kwa sababu mimi nitakia hapa nipige ngoma. Mtaribu na shughuli yenyewe kabisa.
Pilipili mtijani wakuina mainama.
Wakuinama inama. Hakuna riziki njema kama punje ya mtama.
Mzee naye alikuwa kidogo mtamimtani.
Mimi nasema na wewe wanishikiaje tamaa? Kule wataka na huku wataka, yote umekosa, umekosa, yote umekosa. Kule wataka na huku wataka, yote umekosa, umekosa, yote umekosa. Wake mwajipura uso kwa kutaraji weupe. Mwendo wenu mchikichi sharti mujitupetupe. Mke akitaka kanga kama huna ukokope. Kule wataka na huku wataka, yote umekosa, umekosa, yote umekosa. Ukitaka kula chungwa, kula chungwa zafarani. Asubuhi na mapema uondoe kisirani.
Ukitaka kula chungwa, kula chungwa zafarani. Asubuhi na mapema uondoe kisirani. Huyu mzee, ngoja Dula, huyu mzee aliimba kuhusiana na wanawake kijupura uso ili wapate weupe. Aliimba mwaka gani?
Huyu aliimba mwaka 81.
81. Watu washaanza kujichubua.
Hiyo tayari anakwambia wake mwajipula nyuso kwa kutaraji weupe.
Wadada wa Dar es Salaam jamani.
Mwendo wenu mchikichi shuti mjitupetupe. Mke akitaka kanga kama una ukakope.
Huko kwenye kutaka kanga mke kwenda kukopa nitakopa. Lakini sasa narudi hapa kwenye wanawake 80 na ngapi?
81.
Nyie wanawake wa Dar es Salaam 81 mshaanza kujichubua. Alo, kumbe huku kujikoboa kumeanza muda.
Muda.
81 mzee kaona wanawake hapa mtu tofauti kati tasakilini. Huku wa njano, huku mweusi sijui. Kwa nini hujajichubua?
Mimi sipendi kujichubua.
Upendi vipi mamongo baba yako maana kashachamba muda mrefu tokea 82. Mzee kayatavanga, unajichubuaje kwa mfano?
Yaani hatari, hatari. Kwanza ukijichubua unazeeka haraka.
Wewe una umri gani?
Mimi za 82.
Sasa na wewe 82 na wenyewe muda.
Sasa ningekopa nimejichubua nafikiri sasa hivi ningekopa hivi.
Mimi umri sawa na kaka yako, lakini bado tuna nguruma.
Sasa.
Wabichi. Sisi unajua ndio kizazi pekee tumepangwa miguuni mwa mama kwenda haja. Watoto wa siku hizi anajisaidia kwenye poti na pampers. Sasa mtoto kajisaidia saa 4, anakuja kuogeshwa saa 10. Baadaye tena akiwa kahaba mnajiuliza, oh, mbona mtoto huyu muoni kaungua via uzazi? Muoni vipi? Wewe mtu atembea na aje kutwa nzima bwana.
Mswahili.
Umeniambia unajua kamera.
Kamera najua, nafanyaga kwenye kitchen mada, na shoot sana.
Unashuti mwenyewe. Kweli? Ni kama hizi za kwangu hapa.
Sio kama hizo. Sio kama.
Hizi unajua kidogo?
Zile sijai kutumia.
Mbona tumia kazi?
Natumiaga zile digital zile.
Digital camera. Ndio hii.
Zile za nani za zamani sio hizi.
Ya zamani. Hebu unaenda kwa yule akuelekeze kidogo afu nishuti mimi na kaka yako hapa. Nani? Salum, Baba Naya. Hebu muelekeze kidogo anishuti mimi na kaka yake hapa ili tutokee, alafu niwaambie kabisa dada yake Bwana Dula kama atakipaza hapa leo ushutiwe na dada yako.
Sawa sawa.
Mwekee vizuri hapo atushuti.
Aweke mazingira.
Tausi, ni shuti na kaka yako hapa, niwaambie kabisa Tanzania jamani, hii hapa nimeshutiwa na Tausi. Kamata kamera vizuri Tausi. Umeona bwana? Twende kazi. Umeona bwana? Shika kamera mwenyewe Tausi, tushuti hapa. Mbona ina mabobo anachukua maelekezo kwenye mtihani ushafeli. Aya, inuka sasa, kaa vizuri wewe mwenyewe sasa.
Weka mazingira.
Ishike kama unavyoshuti.
Weka mazingira kama uko kazini kwako.
Ishike kama unavyshutiki, kaa mwenyewe tushuti hapa. Tena kameramani wangu hajawahi kuonekana uje kwenye kamera. Baba Naiya uje hapa. Uje uonekane na wewe kwa mara ya kwanza. Chuma kashaonekana na kuna nazi. Wewe njoo uonekane hapa. Ushike nani ngoma za
Hii ngoma za mzee Manjunju hapa.
mzee Manjunju. Shuti vizuri taratibu kabisa. Tausi we. Bana, hii picha mkiiona hapa amenishuti Tausi mwenyewe.
Tausi
Nikiwa na kaka yake Dula Manjunju. Huyu anaitwa Tausi Manjunju. Hii picha ni ukiona imetokea namna hii, nimerekodiwa na muonyeshe dole basi sister.
Ni Tausi Manjunju. Tausi. My sister
Hii bwana dadake Dula. Sasa Dula, wewe tangaza. Mimi nakula kimya. Dadako anashuti wala tangaza.
Huyu sister anaitwa Tausi Manjunju. Ni mtoto wa mzee Manjunju na mimi hapa kaka yake naitwa Abdalla Manjunju. Nipo na wajina hapa bwana Zembwela.
Yaman Majan.
Bwana Zembwela yupo, tuko Uswahilini, mzee wa Wasafi TV.
Tuko Swahilini.
Nipo naye hapa mzee mwenyewe hapa.
Bwana nimwambie tunashutia na sister yangu mimi tumbo moja.
Nashtiwa na sister Tausi Manjunju, tumbo moja na Abdalla Manjunju. Nipo na wajina hapa bwana Zembwela, Dula mwenyewe.
Bwana yaani sisi leo na mimi nimeingia kwenye familia ya Manjunju, mtoto wa sita. Sisi watoto wa Manjunju tunashutiwa na dada yetu Tausi Manjunju. Tumejiachia hapa na tuna kumbukumbu ya ngoma za chakacha za mzee Manjunju za miaka hiyo. Kinanda weka pembeni.
Sitini na
Hicho kinanda cha miaka hivi karibuni. Wewe kamata hii.
hiki kipya kipya kila mpango.
Kamata hii. Sasa tangaza bwana, tuko na ngoma za mzee Manjunju.
Tuko na ngoma za mzee Manjunju za miaka ya 60 huko zilipendwa, na tunashtiwa dada yangu Tausi Manjunju akiwa katika ubora wake hapa wa kushuti
Na tunashutiwa na dada yangu mimi Tausi. Bwana
ndani ya Mwananyamala.
Bwana Tausi, nakushukuru sana bwana. Mpe dude lake huyo, ninampa mshahara. Wewe njoo huku. Bwana, sisi tuna safari yetu. Safari yetu sisi tunaenda zetu mahali ambapo alipopumzishwa mzee Manjunju. Ili usije ukatuona kwamba sisi tunafojifoji na ngai na nini. Tunaenda alipopumzishwa mzee Manjunju ili tujilizishe, umeona bwana katika kaburi lake Manjunju mwenyewe chuma. Bwana, hapa ndipo ambapo amehifadhiwa almarhum mzee wetu Ali Saidi Saleh Manjunju. Na hili ndio kaburi lake. Haya ni makaburi ya kwa Manjunju. Na sababu ya makaburi haya kupewa jina hilo ni kwa sababu ya mzee huyo hapa ambaye yupo katikati ya makaburi mengi ambayo yako hapa. Safari ya maisha yake, mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalitimizwa na hapa ndipo alipohifadhiwa. Hii ni familia ya Manjunju, na kama ulikuwa hujui historia ya hapa kuitwa Manjunju, basi ni mzee huyu ambaye amelala hapa, na hawa ndio wanaye ambao wamebakia hapa. Nimefunga safari mpaka kuja huku Mwananyamala kuweza kujua mengi sana kwa nini paliitwa Manjunju. Nafikiri jibu tumelipata. Historia inabebwa na marehemu Ali Saidi Saleh Manjunju ambaye amepumzika hapa. Pongezi kwa familia yake ikiongozwa na mtoto wake mkubwa Dula, akiwa amewalea vyema sana wadogo zake tokea 2008 baba yao alivyotangulia mbele ya haki, na nyuma kidogo mama yao akiwa ametangulia. Dula amebaki na wadogo zake katika upendo uliokuwa mzuri sana, na ishara ya kaburi hili kuwa safi inaonyesha majibu sahihi kabisa, Abdallah akiwa anaongoza wadogo zake katika kuitunza historia. Tumeziona ngoma ambazo alizitumia mzee Manjunju miaka 60 akiwa ameinunua huko kwa usi. Hata mimi sijazaliwa, lakini tumeziona kumbukumbu nyingi sana zikiwa zimetunzwa na binti yake katika miaka hiyo. Baba akionekana pia alilitumikia taifa hili akiwa polisi, lakini pia akiwa msanii kama Fungameza Mabuga, na hata anaenda kupumzika mbele za haki akiwaachia sehemu ya kuwastiri watoto zake wakiendesha maisha. Hao wote ni wasanii, na mtoto wake wa kike akiwa anafunga vilemba, anapamba maharusi, lakini pia akiwa mpiga picha, na mwanaye wa kwanza ambaye ni Dula, yeye akiwa anaimba mnanda akirithi vyema kabisa mikoba ya baba yake, na kijana wake pia wa mwisho yeye akiwa anaimba singeli kwa sasa. Mimi ni nani hasa nisiushukuru vyema kabisa utukufu wa Mwenyezi Mungu ambaye alimuumba mzee Manjunju na mke wake, na historia imeendelea kuandikwa kwa kuacha watoto zake wakiendeleza usanii. Naitwa Zembwela, babu chuma cha pua kabali yao, ala moja ikai panga mbili, ili ndio panga la huku Uswahilini. Ni fahari kwangu nikiweza kukuonyesha kitovu cha mzee Ali Saidi Saleh almaarufu Manjunju aliyekuwa na moja kati ya kituo. Ni kweli nataka nikwambie, kabla sijaweza kukupeleka kwenye kaburi ya baba yake na Ali Saidi Saleh, kwa maana Manjunju na yenyewe liko hapa hapa, naenda kuonyesha. Asante sana na saluti kubwa kwa baba Naiya cameraman wangu, saluti kwako Chuma, lakini saluti sana kwa Jacobo soundman wangu, nikimshukuru vyema kabisa producer wangu Isaac. Hivi ndivyo ninavyopeleka shukrani kubwa kabisa kwa editor wangu, na niseme Asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kukiangalia kipindi. Ahadi yangu ni moja tu, Mwenyezi Mungu akinipa afya na uhai mrefu utaijua zaidi Uswahilini.
Mswahili.
Tupige mselfie mmoja. Njoo mwana. Njoo hapa sasa, kaa hapa kwa Mansafu.
Mswahili.